Kisiwa cha Bobnia sehemu ya pili. Hapa ndipo tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Wote kwa pamoja wakasimama na kuelekeza macho yao kutazama msituni. Ni wao, Oganos wanakuja, alisema Macha kwa sauti ya chini. Kimya kikatawala tena, huku kila mmoja mapigo yake ya moyo yakibadilika baada ya kutawaliwa na hofu, hofu ya Oganos. Karibu tuendelee katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya Kisiwa cha Bobnia. Imetungwa na Saul David Brel, napatikana kwa simu namba 0756862047. Sasa endelea. Kama nikifa leo, basi moyo wangu utakuwa na amani huko akhera. Nimefanya kila ninaloliweza kuhakikisha nchi na dunia yangu inakuwa salama dhidi ya watu wadhalimu wasiojali uzima na utu wa binadamu wenzao. Wako tayari kumwaga damu ya mamilioni ya watu wasio na hatia. Wao wanaona ni sawa na haki kuishi kileleni wakiwa wameikanyaga migongo ya wanyonge. Mimi na mke wangu Sultana tumefanya kwa nafasi yetu. Tumepigana vita kubwa mpaka kufikia hapa tulipo leo. Hili sanduku tulilolileta katika ardhi hii ya Bobnia litakwenda kuzizima ndoto za maadui zetu. Kwa hiki kidogo tulichokifanya tumeokoa maisha ya mamilioni ya watu na vizazi vyao. Naamini dunia itatukumbuka. Haya yalikuwa ni mawazo ya mzee Kasebele pindi wakiwa tayari kukabiliana na viumbe wa ajabu Oganos wanaopatikana katika kisiwa hiki cha Bobnia. Idadi ya mashujaa waliosalia ilikuwa ni ndogo sana. Hii iliwaondolea hali ya kujiamini kwa mashujaa hawa. Nyuso zao zilionyesha kupoteza tumaini la kuendelea kuishi, lakini hata hivyo hawakulisahau jukumu lao mama la kuhakikisha mzee Kasebele na mke wake wanaondoka wakiwa salama salmini. Kufumba na kufumbua, wote wanashuhudia watu wa ajabu wakichomoza kwa kasi kutokea msituni. Ni binadamu kimuonekano, lakini walikuwa na sifa kadhaa zinazowanyima haki ya kuitwa binadamu wa kawaida. Kwanza, kasi yao ilikuwa kubwa sana, lakini hata hivyo walikuwa wakilia huku wakijipigapiga kifuani na kutoa muungurumo mkubwa mfano wa wanyama wa porini. Isitoshe, kila walipolia na kutoa sauti hiyo, moshi wenye rangi nyeusi ulitoka vinywani mwao. Ulimi na meno yao yalikuwa machafu mno yenye rangi ya manjano. Idadi yao ilikuwa wanne tu, lakini hatua walizopiga zilitosha kuifanya ardhi iliyo karibu kutikisika. Naam, hawa ndio viumbe waitwao Oganos katika ardhi hii ya Bobnia. Miili yao ilikuwa wazi, walijisitiri sehemu zao za siri pekee kwa kuvaa chupi zilizoundwa kwa vyuma vilivyochakaa sana. Mikononi kila mmoja alikuwa amebeba silaha ya aina tofauti tofauti. Mmoja alibeba rungu kubwa la chuma lakini lenye miiba iliyosimama mfano wa nungunungu mwenye hasira. Wa pili alibeba jambia lenye makali pande zote, lakini mwishoni kabisa kulikuwa mkuki ulioungana na jambia hilo. Mtu wa tatu yeye alivaa kifaa fulani cha chuma katika mkono wake wa kuume, kifaa chenye vyuma vidogo vidogo vyenye ncha kali, na mkono wa kushoto alibeba fuvu la kichwa cha mnyama. Na Oganos wa mwisho yeye alikuwa na upinde mrefu sana wa chuma, huku mgongoni akiwa na podo kubwa lililojaa mishale mieusi ya chuma pia. Bila shaka Oganos huyu ndiye aliyerusha mshale ule kutokea mbali. Alionekana kuwa na matamanio makubwa sana ya kuwashambulia Macha na wenzake. Kiumbe huyu hakuwa na subra kabisa, kwani hata sasa kabla hajawafikia alichomoa mshale mwingine na kuurusha kuelekea pale walipo Macha na wenzake. Hata hivyo hakuna uliyempata. Mshale ulienda na kukita kwenye kuta ya meli moja chakavu iliyotia nanga baharini. Ndani ya sekunde za kuhesabu meli ile iliripuka na kusambaratika vipande vipande. Hali ilitisha mno. Licha ya viumbe hawa kuwa wanne pekee, lakini ni wazi hakuna ambaye angeweza kuucheza mziki wao kisawasawa. Si Macha wala si mzee Kasebele. Wakati haya yakiendelea katika kisiwa cha Bobnia upande wa pili, asubuhi hii ndani ya nyumba kubwa ya kifahari inayomilikiwa na mzee Kasebele, vijana wake wawili wote wa kiume walikuwa wamepumzika kila mmoja ndani ya chumba chake. Mkubwa aliitwa Tino na mdogo aliitwa Aaron. Simu iliyoita kwa nguvu ndiyo ilimuamsha Tino kutoka usingizini. Kijana huyu aliyetimiza umri wa miaka 32 wiki mbili zilizopita, akainuka taratibu na kuketi kitandani, kisha akabinya vitufe vya kuongeza na kupunguza sauti katika simu yake ili kuzuia isiendelee kupiga kelele. Hakufanya hivyo kwa bahati mbaya, bali hakutaka mwanamke aliyelala pembeni yake aamshwe na kelele hizo za simu. Siku ya leo Tino aliingia na mwanamke ndani ya nyumba ya baba yake ambaye kwa sasa yuko huko kisiwani Bobnia akipambania uhai wake yeye na mkewe Sultana. Kabla ya kupokea simu, Tino alitazama saa ya mshale ukutani. Ilikuwa ni saa 12:05 alfajiri. Akapokea simu yake huku akimtazama yule mwanamke pembeni yake. Kabla hajazungumza akajihakikishia yuko katika usingizi mzito. Ndiyo mkuu, nilifanya kama ulivyoagiza. Hapana, sio rahisi. Ndiyo, hatukuacha ushahidi wowote. Niamini bosi. Hapana, nilihakikisha kwa macho yangu anakata roho. Sawa mkuu, nakuja sasa hivi. Tino alimaliza mazungumzo akakata simu na kukurupuka kutoka pale kitandani. Aliingia bafuni na baada ya dakika 4 akarejea chumbani na kuvaa nguo zake upesi upesi.
Ni wazi alikuwa na haraka. Alimtazama yule mwanamke pale kitandani kwa mara nyingine tena, bado alionekana amelala fofofo. Baadaye Tino alitoka nje ya chumba chake akatembea katika sebule moja kubwa ya kifahari sana. Akaenda moja kwa moja na kusimama mbele ya mlango wa chumba cha mdogo wake Aaron, akagonga. Ulifunguliwa. Aaron akatoka huku akionekana bado anao usingizi mzito machoni kwake. Huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 28 sasa. Bro, Aaron aliita huku sauti yake ikionekana kujaa uchovu mwingi. Alimtazama kaka yake kwa mshangao, sio kawaida kumwamsha majira kama haya. Natoka mara moja, jana sikukwambia nina mgeni chumbani kwangu, Tino alieleza upesi upesi. Alionekana kuwa na haraka sana. Mgeni? Mgeni gani? Shemeji yako? Nani, Jessica? Ndiyo, ni Jessica. AC, bro, natakiwa kukukumbusha mara ngapi kuhusu tabia zako? Kumbuka familia yetu ipo kwenye matatizo makubwa kwa sasa. Angalia, baba amepotea ni muda sasa, hatujui alipo. Mama yetu tangu alipoaga kwamba anakwenda kumtafuta, ni wiki sasa hajarejea. Tumebaki mimi na wewe tu humu ndani. Badala tukae tujadili nini cha kufanya, wewe uko bize tu na wanawake na ratiba zisizo na maana. Sikuelewi ujue. Relax Aaron, tangu lini ukaona mtu mzima akapotea? Unajua kabisa baba ni mwanajeshi, tena mwanajeshi mwenye jina kubwa hapa nchini. Harakati zake haziwezi kuisha leo wala kesho, hata kama amestaafu. Isitoshe sio mara yake ya kwanza kutoweka bila taarifa. Wewe tulia, biri mkubwa na mshua wote watarudi. Natoka dogo. Subiri, sasa huyo Jessica chumbani kwako, kwa nini usiondoke naye sasa hivi? Si bado kalala? Kwa hiyo umekuja kuniambia mimi nifanye nini? Nimekupa tu taarifa, kama ataamka akihitaji kitu basi uta. Tino alishindwa kukamilisha sentensi yake mara baada ya kumuona mpenzi wake Jessica sebuleni. Tayari aliamka. Jessica alikuwa mwanamke mrembo haswa, si mrefu wala si mfupi, si mnene vilevile si mwembamba. Mwili wake wa wastani ulijichora vizuri na kutengeneza umbo namba 8. Alikuwa na kila sifa ya kuitwa mrembo, si kwa sura tu, bali alijaliwa katika kila idara mwilini kwake. Baby, kwa nini upo huku? Aliuliza Jessica kwa sauti ya kudeka, akawa anasogea mahali walipo Tino na shemeji yake Aaron, wala hakujali kuhusu kijinguo chepesi cha kulalia ambacho alikivaa night dress wakati huu. Tino akaona sio vema Jessica asogee karibu na shemeji yake akiwa na nguo ile. Haraka akapiga hatua kumfuata. Sorry baby, nimepata simu ya dharura, natoka nao. Niliona sio vema nikakuamsha wakati bado umelala. Ulitakiwa kuniaga lakini sio unaondoka tu. Jessica alilalamika. Wakati huo Aaron alisimama mlangoni akawa anawasindikiza kwa macho. Baada ya hatua kadhaa, Jessica aligeuka na kumtazama. Wakatazamana na Aaron kwa macho yanayozungumza. Hii ilikuwa ni ishara tosha kuwa kipo kitu kinachoendelea kati ya mashemeji hawa, yani Aaron na Jessica. Walionekana kujuana zaidi ya kujuana tunakokujua sisi. Aaron alirudi chumbani kwake akafunga na kuuegemea mlango. Alionekana ni mtu mwenye mawazo mengi kwa sasa. Ni wazi kulikuwa na jambo linautatiza ubongo wake wakati huu. Akapiga hatua kadhaa, akainama chini na kufungua drawer ya kabati lake kubwa la nguo. Akapekua vitabu kadhaa vilivyokuwa ndani yake. Akachukua kimoja alichokikusudia. Hii ilikuwa ni albamu ya picha zake. Akafungua kurasa kadhaa, kisha akachomoa picha moja ndogo iliyoonekana kupigwa kitambo sana. Aroni alikwenda kuketi juu ya kitanda kisha akawa anaitazama picha ile huku akionekana kuzama kwenye dimbwi la mawazo. Ajabu ni kwamba picha hii anayoitazama ilimuonesha yeye akiwa pamoja Jessica. Ndiyo, ni Jessica huyu huyu mpenzi wa kaka yake. Ni picha ya kitambo tena, wote wawili walionekana wakiwa katika sare za kijeshi. Sauti ya gari likiwashwa na kuondoka ndiyo iliyomzindua Aaron kutoka katika dimbwi la mawazo. Akainuka haraka na kusogea dirishani. Akafunua pazia na kuchungulia nje. Ndipo anamuona kaka yake Tino akiwa ameshikilia usukani wa gari anatoka. Aaron aligeuka upesi akatazama mlango wa chumba chake. Natakiwa kufunga mlango, aliwaza Aaron. Na hapo akaanza kupiga hatua kuelekea mlangoni, lakini kabla hata hajafika tayari mlango ulifunguliwa kwa kasi. Akaingia Jessica akiwa na vazi lile lile la kulalia night dresses. Jessica, kumbe ulishajua nitakuja si ndio Aaron? Alisema Jessica kwa sauti nyororo ya kudeka huku akiachia tabasamu na kuyalegeza macho yake. Unahisi unafanya nini Jessica? Aaron aliuliza huku akiwa ametoa macho makali kumtazama Jessica. Kwani vipi Aaron? Kaka yako si ameondoka, kuna ubaya mimi kuwa hapa? Au ulitaka nije humu wakati yeye akiwepo? Jessica, acha kujitoa ufahamu tafadhali. Nilishakwambia sitaki shida na wewe. Acha usumbufu. Sipendi hii tabia yako. Aaron, hivi unataka mimi nifanye nini eh? Nafanya kila kitu nachoweza kwa ajili yako. Hivi uoni? Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Jessica, mimi na wewe tulishamalizana. Hakuna kitu kati yetu. Wewe ni shemeji yangu kwa sasa. Unatakiwa kulijua hilo.
Kuwa na mipaka. Shemeji? Shemeji kivipi? Kwani huelewi? Sikukwambia kuwa nafanya haya yote ili tu niwe karibu na wewe Aaron? Sikukwambia hivyo na kuuliza. What? Hivi ulimaanisha? Yaani unatembea na kaka yangu ili uwe karibu na mimi Jessica? Hii inaingia akilini kweli? Hebu kuwa serious kidogo. Namaanisha Aaron, nilikwambia siwezi kukubali kukupoteza kirahisi namna hii. Miaka yote niliyoipoteza nikiwa pamoja na wewe siwezi kuacha iende bure. Sijawahi kuwa na hisia na mwanamume yoyote zaidi yako Aaron, na unajua hilo. Siwezi kukuacha. Kivipi Jessica? Yale yalikuwa ni makuzi tu. Sawa, tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja, tumesoma pamoja. Jeshi tumeenda pamoja, lakini lini tuliwahi kuwa wapenzi Jessica? Lini tuliwahi kutamkiana suala la mahusiano mimi na wewe zaidi ya urafiki? Ni Aaron. Kumbuka, kila aliyetuona tukiwa pamoja wakati ule hakuwa na sababu ya kujiuliza mara mbili mbili. Kila kitu kilikuwa wazi, sisi ni wapenzi. Niliacha ndoto zangu nikaamua kufuata njia zako ili tu nisiwe mbali na wewe. Ulinishawishi tukaenda kambi moja ya jeshi Aaron, kwani hukumbuki? Umekuja kubadilika ghafla hapa mwishoni. Kwa nini Aaron? Unaweza kuniambia sababu? Alisema Jessica na mwisho akamtupia swali Aaron, swali lililozaa ukimya kwa sekunde kadhaa. Mwisho Aaron akamtazama Jessica na kusema, nisikilize kwa makini Jessica. Haya yote unayoyafanya hayana faida yoyote. Unapoteza muda wako bure na zaidi unajidhalilisha tu. Wewe ni mtu mkubwa kwa sasa, kesho na kesho kutwa baba yako atakufanyia mpango, utakuwa inspekta mkubwa kama mimi. Jaribu kuilinda heshima yako. Mambo yote ya kijinga unayoyafanya hivi sasa na kuomba uache. Unajiharibia CV yako. Hata baba yako akijua sidhani kama atafurahishwa na habari hizi. Umeyaharibu maisha yangu Aaron. Huo ujinga wote unaouona na ufanya sasa sababu ni wewe. Hakuna mwingine wa kulaumiwa zaidi yako. Nimejitoa sana kwa ajili yako. Nimeweka hadi utu wangu pembeni kukupambania, lakini wewe huoni. Nimekuwa nikifuatilia hadi mambo yasiyonihusu kwa ajili yako. Jessica akaweka kituo, akameza fundo kubwa la mate na kujifuta chozi lililokuwa karibu kudondoka. Akamtazama Aaron usoni. Nikuulize swali, unajua ni wapi mama na baba yako walipo sasa hivi? Lilikuwa ni swali lililomshtua sana Aaron. Unataka kusema nini Jessica? Unajua baba yangu alipo? Aliuliza Aaron huku akipiga hatua kusogea karibu zaidi na Jessica. Jessica naye akapiga hatua kusogea karibu zaidi na Aaron. Hapa wakawa wanatazamana uso kwa uso kwa ukaribu zaidi. Inspector Aaron, kama hili ndilo litakufanya uwe karibu na mimi kama hivi, basi lazima ugharamie. Najua baba na mama yako walipo, najua pia nini wanafanya ambacho hawataki watoto wao wajue. Jessica aliongea kwa hali ya kujiamini sana, huku akipitisha kidole chake cha shahada katika uso wa Aaron. Baada ya hapo akageuka na kuanza kuondoka huku akijitikisa mwili mzima kiasi cha kufanya viungo vyake vyote ndani ya kile kijivazi chepesi vichezecheze. Jessica, Jessica, hebu subiri kwanza, alisema Aaron huku akikimbia na kumshika mkono Jessica kabla hajatoka. Niache Aaron, fanya kazi yako kama askari mpelelezi, mtafute baba na mama yako. Ukishindwa utakuja kwangu, na siku ukija kwangu maana yake umekubali kufanya vile ninavyotaka mimi, vinginevyo hutojua lolote kuhusu baba wala mama yako, alisema Jessica, kisha akauchomoa mkono wake kwa nguvu kutoka katika mikono ya Aaron na kuondoka zake. Aaron alibaki amesimama peke yake hali akiwa ameduaa. Alishindwa kuelewa ni vipi Jessica anaweza kuwa na taarifa za mahali walipo baba na mama yake, yaani mzee Kasebele na Sultana. Aaron anafanya kazi kama afisa wa jeshi la polisi, kitengo cha upelelezi. Ameajiriwa hivi karibuni, lakini tayari jina lake lipo katika vinywa vya watu wengi wakimsifia kwa utendaji wake mzuri wa kazi. Wengine wanadiliki kuufananisha uchakalikaji wake kuwa ni sawa na baba yake ambaye aliwahi kuwa kiongozi mkubwa sana wa jeshi, Jenerali Filipo Kasebele ambaye amestaafu hivi karibuni. Inspekta Aaron, sasa tutampa heshima yake kwa kutanguliza cheo chake kila wakati tutakapomtaja kijana huyu. Alirudi na kuketi kitako juu ya kitanda chake. Bado kauli za shemeji yake ziliendelea kuzunguka katika kichwa chake. Inspekta Aaron alijikuta anafika mbali sana kimawazo. Akakumbuka mbali namna ambavyo yeye na Jessica walivyokuwa wameshibana hapo awali. Yale yote aliyokuwa akiyasema Jessica yalikuwa ni kweli tupu. Wawili hawa walikuwa sambamba kama pete na kidole, mpaka pale ambapo siku moja baba yake mzazi Jenerali Filipo Kasebele aliwatembelea katika kambi yao ya jeshi kule Soloba Military Academy akiwa ameambatana na msafara mkubwa sana. Inspekta Aaron anakumbuka baba yake alifika kambini hapo kuzungumza machache na wanafunzi waliokuwa wakipata mafunzo katika kambi hiyo, na baadaye alimuita mwanaye ofisini kwa siri ambapo walikuwa wao wawili tu. Ilikuwa hivi: Aaron, aliita Jenerali Kasebele huku akiiweka sawa kofia yake kichwani. Mzee huyu alikuwa na nyota kadhaa begani mwake, ilionyesha wazi sio mtu wa mchezo hata kidogo.
Yaani akitoka rais wa nchi ambaye ndiye amiri jeshi mkuu basi anafuata yeye. Naam, aliitika Aaron. Nimekuita hapa kukukumbusha tena. Awali niliongea na wewe kama baba yako mzazi, lakini leo naongea na wewe kama mkuu wako. Naongea kwa mamlaka nilionayo, hivyo nitakachokisema hapa sio ombi tena, ni amri, alisema Jenerali Kasebele. Hapo Aaron akameza fundo kubwa la mate, tayari alijua baba yake anataka kusema nini. Kuanzia leo na kuendelea, sitaki kukuona ukiwa karibu tena na Jessica. Hutakiwi kuweka ndoto zozote kwa huyu msichana. Usiwe na hisia zozote za kimapenzi na Jessica. Narudia tena, kuanzia leo, marufuku. Lakini baba, nashindwa kuelewa, kwani hofu yako ni nini hasa? Siwezi kupoteza focus yoyote kama nikiwa na Jessica. Na kuahidi baba, nitaweka juhudi katika masomo na kazi pia. Sitakuangusha, naomba usinitenge na Jessica. Nyamaza. Hivi ndivyo unavyojifunza hapa kambini kupinga amri za wakubwa wako. Nimekwambia sizungumzi na wewe kama baba, naongea kama mkubwa wako. Hii ni amri ya kijeshi, hutakiwi kuhoji wala kuuliza lolote, wajibu wako ni kutii amri. Jenerali Kasebele alifoka. Aaron alitulia kimya na kusimama wima kikakamavu kama ilivyo ada kwa wanajeshi wote, lakini ukakamavu wake haukuweza kuyazuia machozi yasimtoke. Kitendo cha baba yake kutaka kumtenga mbali na Jessica kilimuumiza mno. Machozi haya ya Aaron yalimuumiza pia baba yake Jenerali Kasebele. Taratibu mzee huyu akasogea karibu na mwanaye, kisha akamshika begani na kusema, mwanangu Aaron, siku zote mzazi anapenda kuona mtoto wake anaishi maisha ya amani na furaha. Najua Jessica ni msichana mzuri, mrembo, anajitambua, ana kila sifa ya kuwa mke bora kwako mwanangu. Kila mzazi angetamani kuona kijana wake anaoa mwanamke kama Jessica. Simchukii kabisa Jessica, ila zipo sababu ambazo hazielezeki zinazonifanya mimi kukuzuia kuwa na huyu binti. Laiti ningeweza ningekwambia kila kitu, lakini kwa sasa elewa kwamba ni sababu ambazo hazielezeki kabisa. Na kuomba sana Aaron, alisema Jenerali Kasebele, na hapa akavua kofia yake na kupiga goti moja chini mbele ya Aaron. Hali hii ilimshangaza sana kijana huyu ambaye bado machozi yalikuwa yakimtiririka. Baba, Aaron aliita kwa mshangao, hakuamini kama ni baba yake mzazi ndiye aliyepiga goti mbele yake. Aaron akajikuta naye pia anapiga magoti chini kama alivyofanya baba yake. Ilikuwa ni ngumu kuendelea kusimama wakati baba yake akiwa amepiga goti chini. Na kuomba sana Aaron, nielewe tafadhali, alisisitiza Jenerali Filipo Kasebele. Dakika chache baadaye Aaron alionekana akitoka nje ya ofisi walioitumia kufanya mazungumzo yeye na baba yake. Tayari walikuwa wamemaliza maongezi na Aaron akakubali kutii agizo au ombi la baba yake. Wakati Aaron anatoka uso kwa uso anakutana na kupokelewa na rafiki yake kipenzi Jessica. Una nini Aaron? Mbona kama ulikuwa unalia? Aliuliza Jessica huku akimtazama Aaron usoni kwa wasiwasi. Aaron hakujibu kitu, aliishia kumtazama tu na kisha akampita na kuondoka zake huku akionekana kuwa na maumivu makali sana moyoni, lakini ndiyo hivyo, hakuwa na jinsi tena. Na huu ndo ukawa mwanzo wa ukaribu wake na Jessica kupungua na mwisho ukavunjika kabisa. Inspekta Aroni aliimaliza kumbukumbu hii mara baada ya kushtushwa na mlio wa aramu katika simu yake. Ilikuwa ni kawaida yake kuamka saa 1 kasoro dakika 10 asubuhi kisha anajiandaa na kwenda kazini. Asubuhi hii ilikuwa ni nzito sana kwake. Bado aliendelea kuitafakari ile kauli ya Jessica. Ni kwa muda mrefu yeye kwa kushirikiana na serikali wamekuwa wakihangaika kumtafuta mzee Kasebele bila mafanikio. Hawajui yuko wapi. Inspekta Aaron hajui chochote kuhusu sanduku ambalo mzee Kasebele na mkewe Sultana wamelipeleka katika kisiwa cha ajabu Bobnia. Bado kuna siri nzito nyuma ya sanduku hili, siri ambayo ni sababu ya mzee Kasebele kustaafu kwa hiari yake mwenyewe na kisha kukiachia cheo cha ujenerali. Ni siri hiyo ambayo inaifanya serikali kuanza kumsaka mzee huyu kwa siri. Niache Aaron, fanya kazi yako kama askari mpelelezi, mtafute baba na mama yako. Ukishindwa utakuja kwangu, na siku ukija kwangu maana yake umekubali kufanya vile ninavyotaka mimi, vinginevyo hutojua lolote kuhusu baba wala mama yako. Kauli hii ya mwanamke mrembo Jessica iliendelea kujirudia rudia katika kichwa cha Inspekta Aaron. Sasa tunarudi katika ardhi ya Bobnia. Bado mzee Kasebele, baba wa Tino na Aaron, alikuwa katika sekeseke zito, yeye, mkewe pamoja na mashujaa wachache wanaoongozwa na Macha. Sasa walikuwa katika vita kali dhidi ya binadamu hawa wa ajabu waitwao Oganos. Mpaka sasa tayari idadi kubwa ya mashujaa waliopewa jukumu la kumlinda mzee Kasebele na mkewe walikuwa wameshambuliwa na kupukutika vibaya mno. Oganos walitumia silaha nzito na kali za chuma. Ajabu, hata miili yao pia ilikuwa migumu mfano wa chuma. Ni binadamu waliokuwa na upekee sana. Huwezi kuwaita majini au mizimu, huwezi kuwaita vampaya wala mazombi. Itoshe tu kusema mwonekano wao ulitisha mno. Angalau risasi kutoka katika bastola ya mzee Kasebele na Sultana ziliweza kuwapunguza kasi viumbe hawa, lakini si kuwaua.
Hali ilikuwa ni tete katika fukwe hii ndani ya ardhi ya Bobnia. Uwezekano wa mzee Kasebele na Sultana kutoka wakiwa salama ulikuwa mdogo mno. Je, mzee Kasebele na mkewe